Za kitaa.
E bana, mambo vipi? Naitwa Bimamba TV, nyikuwa bado yenye kuona uhakika ndani yake, au sio bana? Cha muhimu ni kwamba bana, fanya kusubscribe kwa unaweza kusubscribe channel yetu ya Bimamba TV ili uweze kupata update zetu kwa ukubwa zaidi sana bana. Tupo maeneo ya Bunagana bana, mnapasikiaga basi leo tutakwenda kufanya challenge maeneo ya huko, sio bana? Ni mtangazaji wako Kevo Mr Content, nyuma kamera tupo na Mchina mweusi na bana, kama jinsi tunavyoona bana, mandhari imependeza hapa Bunagana, na tunaenda kupiga story moja mbili tatu na washikaji ambao tupo nao. Washikaji zangu kama jinsi tunavyoona wamechili hapa, sio? Inakuwaje mzee wangu?
Salama.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Uko fresh?
Sawa.
Mishe zimekaaje?
Salama.
Au sio? Bana, kwa umechili maeneo hapa bana, issue gani hivi mzee wangu?
Sijakuelewa vizuri.
Unafanya kazi gani?
Ya machinga.
Umachinga, sio? Mpaka mmoja amini amini hivi mzee wangu.
Kwa jamii na jamii.
Unajiamini au sio? Unauzauza nini hapa mzee wangu?
Kama unavyoona hapa nguo za watoto, vioo na vipodozi.
Au sio bana? Hivi unatukufahamu kama nani mzee wangu?
Mimi naitwa ya Mungu Baraka.
Au sio?
Wengine je wanapenda kuniita Ezekia.
Zekia. Au sio bana? Mimi na challenge kwa ajili yako.
Challenge gani sasa?
Au sio bana? Hivi kwa nini mtu akimeza mate lazima makalio ajifunge?
Hapo sina jibu hapo.
Hauna jibu. Eh bana, ina challenge nyingine. Hivi nipo utofauti wa kijana, mvulana na mwanaume. Utofauti wa kijana, mvulana na mwanaume mzee wangu.
Hapo kwa
Umechemka au sio? Okay, basi tuende kwa jawabu hizi hapa, inakuwaje mzee wangu?
Na safi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Unyama kama wote. Sio? Tukufahamu kama nani mzee wangu?
Tusenga Aloni.
Au sio?
Au sio?
Unafanya kazi gani mzee wangu, unajihusisha na nini hivi?
Na kazi yangu mafuta, ndo nauza mafuta ya kujipaka.
Mafuta ya kujipaka au sio? Na biashara inakulipa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kila kipindi nikiingia tu naona Mungu ananijalia, mambo yanaenda sawa.
Anakujalia au sio bana? Okay, bado mimi leo una challenge kwa ajili yako, upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari au sio? Hivi kwa nini mtu akimeza mate lazima makalio ajifunge?
Labda mtu anatumikisha pumzi nyingi.
Anatumikisha? Mbona kama vile hujajaribu? Sasa unajibu kitu ambacho hujajaribu kwa nini?
Hiyo yenyewe nimechenga.
Umechenga sio? Bana, challenge nyingine mzee wangu. Ipo tofauti wa msichana, mwanamke na binti. Utofauti wao upo wapi? Au nitofautishie msichana, mwanamke na binti.
Utofauti naona ni kama mwanaume hana matiti
okay, kabisa.
Mwanaume anakaa na body.
body tu Okay.
Niseme hivyo.
Na mwana na mvulana.
Na mvulana.
Okay.
Mvulana kazi yake tu, mvulana yuko tofauti na mwanaume kwa sababu mwanamke anakaa na matiti.
Okay.
Mwanaume hana chochote.
Hana chochote au sio? Alafu kijana, twende hapo kwa kijana. Kijana ni nani? Kwa jinsia zote mbili.
Kijana.
Okay.
Kijana pale pote anapo ni mwanaume.
Au sio?
Hawezi kulinganisha mwa binti na kijana.
Kitu kama hicho sio? Ambayo mna challenge nyingine kwa ajili yako. Hivi mtu anaposema kwamba pisikali ama anaposema kwamba mtu yule pale ni pisikali anakuwa anamaanisha nini?
Pisikali.
Okay.
Yaani kama mtu akujiamini ama mtu mzuri.
Mtu mzuri na ambaye anajiamini, ndio maana pisikali au sio? Ulisema unakuita nani vile?
Tusenga Aaron.
Tusenga Aaron au sio bwana? Hongera mzee wangu. Au sio bwana, mzee wangu unakuaje? Kwema kabisa. Tukufahamu kama nani mzee? Jackie au sio? Unajishughulisha na biashara gani hapa mzee wangu? Viatu vyote hivyo au sio? Inakulipa kwa muda gani mpaka sasa hivi ama inakulipaje? Unaona biashara inaendaje mzee wangu?
Yaani biashara vyenyewe kwenye viatu naona kama faida tu, nikipata nikiuza kiatu napata kwa faida kidogo.
Unapata ka faida kidogo au sio? Lakini nakusukuma sukuma siku hizi mbili tatu au sio?
Yaani hivyo hivyo tu nikishaingia najua kama nimeingia kwenye kazi.
Au sio bana?
Kazi ambayo inanilipa na familia yangu.
Kitu kama hicho. Okay, wewe na challenge kwa ajili yako.
Ndio.
Bana, kiupande wako nipo tofauti wa mwanamke, mchana na binti.
Binti.
Okay.
Maana kwanza binti ni mtu ambao hajafunguliwa bado bikira.
Bado bikira, okay.
Na msichana ni mtu ambao amekuwa. Na mwanamke ni mtu ambaye ameolewa.
mwanamke Ameolewa au sio? Kwa ina maana mtu akiwa mwanaume sawa, anaitwa mwanaume, kama hajaoa hawezi akaitwa mwanaume.
Hamna.
Hawezi akaitwa mwanaume mpaka aoe au sio? Okay bana, Jackie anakuambia bana, mtu mpaka aitwe mwanaume ni yule ambaye ameshaoa. Bana, na challenge nyingine bro.
Ndio.
Au sio bana? Hivi mtu anaposema kwamba yule mtu ni pisikali, wewe unamuelewaje?
Yaani kusema piskali ni Binti ambayo anaonekana kwenye wanaume wa kama 10, 8 wanaweza akasema kwamba ule binti yuko mzuri, yuko vizuri, yani anawavutia kifupi.
Okay. Kabisa. Uko vizuri. Kabisa. Ndio umeelewa huu maana ya piskali au sio?
Yani ndo jinsi ninavyoelewa mimi, sijui wengine wanaelewaje.
Ila una uhakika ama una uhakika mzee?
Mimi kwa uhakika wangu ndo huo.
Ndio au sio? Okay bana, Mr. Jack amekwambia bana maana ya pisikali ni mwanamke yote mzuri. Bana umekubaliana nalo basi jiulize na wewe au sio bana?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Harakati zinaendeleaje?
Yani harakati ni safi kabisa.
Au sio? Wewe unauza matunda ama umekuja kununua mzee?
Yani mimi nakuja kununua hapa.
Umekuja kununua.
Ya,
Bana kama vile yanakupendeza pendeza sana nini?
yani ndio hivyo kabisa.
Au sio?
Ya, mimi kwa jina naitwa Samuel Akobe.
Tukufahamu kama nani hivi? Au sio?
Ya, Samuel Akobe.
Kabisa.
Ya,
Okay, hivi Samuel, bana, hivi kwa nini mtu akimeza mate lazima makalio ajifunge?
mtu kumeza mate.
Lazima makalio ajifunge.
Ya, yani hayo hapo hivyo kabisa. Juu kuhusu nani binadamu, yani hiyo ni kawaida.
Okay. Ni kawaida.
Ya, na hiyo ni kitu nyiko heredite kuumbwa na Mungu. Ya, yani ndio hivyo.
Kabisa. Kitu kama hicho sio?
Ndio.
Bana, challenge nyingine mzee wangu. Hivi nipe utofauti wa mwanamke, binti na msichana.
Tofauti ya mwanamke.
Binti na msichana.
Ha. Sawa.
Okay.
Ya, cha kwanza kusema binti.
Okay.
Binti najua binti ni mtu ambayo mwenyewe hajaolewa.
Hajaolewa, okay.
Ya, ndo binti huyo.
Kabisa. Msichana naye pia?
Msichana hivyo hivyo tu.
Msichana hivyo hivyo sio?
Hivyo hivyo.
Mwanamke
Mwanamke ni yule ambaye mwenyewe shaolewa na ameshazaa.
ameshazaa.
Ya.
Ina maana mtu akiwa hivi, unaposema kwamba tunapokuwekea jinsia mbili, alafu ukaona pale kuna mtu ambaye sawa, ila bana ana ndevu, na tukikuwekea mtu pale ambaye ana ndevu ambaye ana maziwa, hivyo unaweza kusema pale kuna nani na nani?
Yani hapo hivyo
Sio?
Yani hapo hivyo ni tatizo kubwa sana.
Ni vigumu au sio?
Juu yani hapo hivyo tukishaenda turudi hapo nyuma kwanza.
Okay.
Ya, tukisharudi nani kwenye masomo hapo hivyo tuje tuangalie katika French.
Okay. Kabisa.
Ya, kuna test moja ambayo yenyewe tuliwahi kusoma dada Sanguela Jeune Femme.
Okay. Kabisa.
Sawa?
Kabisa.
Ya, hiyo ilikuwa test ya cycle d'orientation, c'était deuxième CO.
Okay.
Ya, kuna changamoto ambazo zilipitika kwenye hiyo challenge hapo hivyo.
Kabisa.
Ya kuona hiyo nani dada Sangu hapo hivyo alikuwa wa miaka 18 plutôt.
Kabisa.
Ya, akaenda huwa nani binti wa miaka kadhaa tu mwenyewe hajafikisha nani malengo, wakishampigia vitu kadhaa hivi, yani hapo yeye mwenyewe anashukuru, yani hapo hivyo mke wangu, yani hapo mambo ni fresh kabisa, vitu kama na hivi.
Mambo ni fresh. Au sio?
Ya, yani hiyo ni kifupi tu yenyewe naweza jibia kwenye ambavyo yenyewe ulivyoniuliza hapo brother.
Au sio?
Ya.
Kwa maana mtu akiwa binti sio mwanamke.
Ni mwanamke. Na
Na wakati wewe umeniambia kwamba mwanamke ni yule ambaye ameshazaa na ameshaolewa. Kwa maana mtu akiwa binti hajaolewa sio mwanamke.
ndio.
Okay bwana, Mr. Wamuta Samuel, au sio bwana? Amekwambia bwana mwanamke ni yule ambaye ameshazaa na ambaye ameshaolewa, au sio? Na binti ni yule ambaye hajazaa na kuolewa, lakini amwambia bwana wote sio wanawake. Amesema kwamba anajibu kamili, au sio bwana? Tuende kwanza kwa Wanyamwezi bwana, inakuwaje mzee wangu?
Safi.
Kwema kabisa.
Wema.
Tukufahamu kama nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Patrick Salum.
Patrick Salon, sio bwana? Unajishusha nini kiasi kwamba mpaka upo hapa, maana unaona hapa nisema wanafanya biashara, unajishusha na nini mzee?
Hapa sina kazi. Hapa ni mpita njia tu.
Umekuja kupita, sio bwana? Eh bwana, mimi na challenge kwa ajili yako siku ya leo. Upo tayari? Au sio?
Nipo tayari.
Hivi niambie maana ya piskali, ama mtu anaposema ule mtu ni piskali unakuwa umemwelewaje mzee?
Piskali, maana piskali yani ni kitu kizuri. Mwanamke mzuri ndio.
Kitu kizuri. Okay. Na maana anapokuambia kwamba bwana wewe ni handsome boy, unakuwa sio piskali wewe?
Yani ukiambiwa handsome boy, na maana wewe ni mwanaume mzuri sana.
Okay.
Yaani una sura nzuri.
Kitu kama hicho sio?
Ndio.
Bwana piskali ni mwanamke mzuri. Au sio?
Ndio.
Bwana, challenge number 2. Upo tayari au sio? Eh bana, nipo tofauti wa mwanaume, kijana na mvulana.
Nipo tayari. Mwanaume na mvulana.
Kijana na mvulana. Okay.
Mwanaume
Okay. Kimeumana mzee wangu.
kuna mvulana.
Yeah.
Mvulana yani na maana yule ambaye hajaoa.
Hajaoa.
Aha. Na mwanaume ni yule ambaye ameshakuwa na mke na watoto pia.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Aha.
Umesema tena nini?
Na kijana pia.
Kijana.
Okay.
Kijana. Hiyo imepita hiyo kidogo.
Hiyo imepita sio? Alafu tukisema kwa upande wa wanawake, msichana, binti na mwanamke.
Binti, msichana na mwanamke.
Yeah.
Ila wote ni wanawake.
Wote ni wanawake ndio wewe ndio umejibu.
Sasa Sawa, kuna binti ni yule ambaye bado yupo bikira Aha, na msichana yani ni yule ambaye ameshafika umri wa miaka 18 kwa kupeleka.
kabisa. Okay.
Ndio msichana.
Una uhakika?
Na uhakika Kabisa.
kabisa au sio? Ulisema kuita nani?
Patrick Salom.
Patrick Salom. Au sio? Bana, Patrick amekwambia bana, anakuambia kwamba kiupande wake ajui maana kijana nini, ama ajui kiupande wake kama mvulana sijui na nini na nini bana, hiyo imempita vijana wangu hapo sio? Bana, inakuaje?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bana, unaona unacheza nini hapa unaitaga?
Hii hapa ndo ludo hapa, mchezo wa ludo.
Ludo sio?
Yeah.
Naona hapa kuna Yanga, sijui kuna Barcelona, Simba, Juventus zipo sio?
Yeah, ndo matimu ya unyama.
Na matimu ya unyama sio?
Yeah.
Bado kufahamu kama nani hivi mzee?
Mimi ndo Koffi Olomide Mopao, bosi ya Mboka.
Au sio?
Yeah.
Bosi ya Mboka kama hivyo sio?
Bosi ya Mboka kama bosi ya Mboka.
Mimi na challenge kwa ajili yako mzee wangu.
Ndio brother.
Hivi kwa nini mtu akimeza mate waga makalio anajifunga?
Ah. Brother, hiyo kali mbona?
Hiyo kali au sio?
Yeah.
Yaani ina maana hata sababu hujui.
Sijui
bana, test kwanza. Bro, meza mate tunakusikiliza na. Yamejifunga sio?
Amejifunga brother.
Au sio?
Yeah.
Okay, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mnyama kama wote? Wanakuita kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Akili Saidi.
Akili au sio?
Mm.
Kama hivyo sio? Bana, mimi na challenge kwa ajili yako leo. Nipo tofauti wa mwanamke, binti na msichana.
Utofauti wa mwanamke, binti, msichana. Mwanamke ni maana mwanamke ndio wote tu. Wote kwa moja.
Wanawake ndio wote.
Binti ndio ule hajazaa.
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 Au sio? Twende basi kwa msichana hapo, msichana ndo.
Msichana. Ndio huyo tu binti.
Ndio binti au sio? Bwana mzee wangu unakuaje?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wanyama kama wote?
Ndio.
Tufahamu kama nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Dogo Mapesa.
Dogo Mapesa au sio? Maana zipo?
Zipo.
Au sio bana? Bana, challenge kwa ajili yako siku ya leo.
Sawa, niambie tu.
Nipo tofauti wa mwanaume, kijana na mvulana.
Kijana na mvulana.
Na mwanaume.
Mwanaume ni yule mwenye anajitambua.
okay, Kabisa.
Mvulana yule ana miaka kama 18.
okay,
Ulisema na mwingine nani?
Mvulana, kijana na mwanaume.
Kijana ni kama miaka 10, 13.
13. Ndio kijana au sio? Kwa sasa hivi wewe unajiweka katika engo gani?
Mimi. Okay. Mimi bado kijana.
Wewe bado kijana. Una miaka 13. Sasa mbona bana, inakuwaje mzee wangu?
Mzima.
Kwema kabisa.
Kwema.
Uko fresh?
Fresh.
Kufahamu kama nani?
Mimi nataka kujanja.
Dogo Janja au sio? Bana, hivi kwa nini mtu akimeza mate lazima makalio ajifunge?
Hiyo ni kawaida kwa mwanadamu.
Mwanadamu. Umesha testi?
Hamna.
Testi basi.
Hiyo brother mimi siwezi kabisa.
Hawezi kumeza mate.
Mimi siwezi.
Wewe hujawahi kumeza mate?
Na mezaga lakini
basi meza mzee. Au sio? Bana, kazi sio unavyoona imejifunga haijajifunga?
Imejifunga.
Imejifunga. Wewe jisikiaje baada ya kujifunga?
Alisikia tu fresh kama kawa tu.
Fresh kama kawa sio? Bana, nakupa challenge nyingine mzee wangu. Nipo tofauti wa mwanamke, sawa, binti na msichana. Kiupande wako.
Mimi kiupande wangu mimi sifahamu sana kabisa sana.
Basi challenge nyingine mzee wangu. Hivi mtu anaposema kwamba pisikali unakuwa muelewaje?
Mimi.
Okay.
Na mtu kama kawaida tu.
Kwa pisikali ni mtu aina gani? Bana, naona hapa vijana wangu kama vile wanakwenda kuchemka sio wala kama vijamnia. Mimi inakuwaje mzee wangu?
Poa tu.
Kwema kabisa.
Mzima.
Unyama kama wote.
Yeah.
Bana, hivi mtu anaposema kwamba yule mtu ni pisikali unakuwa umemuelewaje?
Pisikali yani maana urembo yani.
Urembo sio?
Yes.
Na maana ninaposema kwamba nina vitu vyangu vya urembo, mfano kama vile mafuta, malipostiki hivi, mabangili, ni vitu vya urembo ndio mapiskali hayo vipi? Kwa piskali
nani? Kwa urembo huo, ila piskali.
Okay.
Mtu mzuri, yani msichana mzuri yani.
Msichana mzuri au sio?
Yeah.
Hivi tukisema mfano kwa mwanaume akiwa mzuri tunamhitaji?
Tuna handsome.
Una uhakika kabisa mwanaume huwaga ni mzuri?
Mwanaume wote ni wazuri, Yeah.
Wote ni wazuri. Au sio?
Yes.
Kama hicho.
Yeah.
Bana, hivi kwa nini mtu akimeza mate lazima akaliwe ajifunge?
Wa sababu ya makalio kujifunga ni
Yaani utumbo tumbo.